Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanadamu anapoona sehemu yake ima peponi au motoni, ikiwa mtu yule ni mwema akayaona makazi yake yaliyokuwa mazuri kabisa, basi atatamka maneno, atasema wallahi ma raaitu khairan qattu, sijapata kuona sehemu nzuri kama sehemu hii, sijapatapo kuona makazi yaliyokuwa mazuri kama makazi haya. Wa in kana fajiran, na ikiwa mtu yule ni muovu, halafu akaiona sehemu yake ya motoni, makazi yake ya motoni, atasema maneno wallahi ma raaitu sharran qattu, sijapata kuona sehemu na makazi yaliyokuwa mabaya kama makazi haya. Akiwa mtu mwema akiona sehemu yake ya peponi atasema ma raaitu khairan qattu, sijaona khairi kama hizi. Na akiwa ni muovu akionyesha sehemu yake ya motoni atasema ma raaitu sharran qattu, sijapata kuona sehemu ambayo ni mbaya kama sehemu hii. Na wanazuoni wanasema katika maisha ambayo anaishi mwanadamu tokea anazaliwa, hakuna kitu kizito ambacho atakutana nacho kama mauti. Hakuna sehemu ambayo ni nzito kama sehemu ya mauti. Halafu akasema wal maut la ahwanu mimma ba'dahu, na mauti ni sehemu nyepesi sana kwa yale mambo ambayo atakutana baada ya mauti. Yani mambo ambayo yatakuja baada ya mauti, ikiwa ni mja mwovu waliyadhu billah, basi itakuwa ni mambo au ni matukio mazito atakokutana mwanadamu yule kuliko hata hayo mauti. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya siku hii. Sheikh Muhammad Ratib An-Nabulsi anasema katika maneno yake, adhka nnas ma raaitu adhka nnas illa mimman yuiddu lihadha al-yawm, sijapatapo kumuona mtu ambaye ana akili zaidi kuliko yule mtu ambaye anaandaa kwa ajili ya siku hii ya mauti. Sijapata kumuona mtu ambaye ana akili sana kuliko yule mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya siku hii ya kuondoka katika ulimwengu. Wa hadha min khiswali taqwa, na maandalizi na kujiandaa na siku hii ni katika mambo ya uchamungu ambayo Imam Ali anasema at-taqwa arba'atu umur, uchamungu ni mambo manne. Al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waridhan bil qalil, na kuridhika na kidogo. Walisti'malu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya safari. Ma raaitu adhka nnas illa man yuiddu lihadha al-yawm, sijapata kumuona mtu mwenye akili isipokuwa yule ambaye anajiandaa kwa ajili ya siku hii, yaumun aswib, siku iliyokuwa nzito ya mauti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.